Langu kwamba macho ya mioyo yetu yazidi kutiwa nuru na tuzidi kupokea neno la Bwana katika upole, likatujenge na likaweza kutuimarisha. So hakuna makosa katika kuwasilisha wala kupokea, maana Kristo yuko pamoja nasi na Roho Mtakatifu anatenda kazi ndani yetu. Amen. Hallelujah. So Kristo anatukuzwa kabisa, anatukuzwa kabisa na Kristo ni mwema. So tuliishia mahali fulani, kuna mahali tuliishia kwa somo linalosema ni part 2 ya somo uchambuzi wa Zaburi ya 23. So inafika ni anaanza 1 mpaka 6, ina verse 6 peke yake. So leo ikiwa ni part 2, na nafikiria na imani leo tutahitimisha leo. Si somo refu sana, tutahitimisha leo. Kuna mahali tuliishia hiyo Zaburi ya, nafikiria tutasomewa hiyo Zaburi ya 23:1, Zaburi 23:1 inasemaje?
Zaburi 23:1 anasema Bwana ndiye mchungaji wangu,
Hiyo inasema Bwana ndiye mchungaji wangu.
sita.
Sasa china wangu tulisema kwamba ni jina ambalo liko kimya katika vitabu vya original. Jina wangu ni kimya, maanake alikuweko katika original ama katika mwanzo ikiandikwa. So inafaa isomeke Bwana ndiye mchungaji. Bwana ni mchungaji. Haleluya.
Amen.
Alafu inasemaje?
Anasema sitapungukiwa na kitu.
Sitapungukiwa na kitu. So tulikuwa na maswali, Tauti alikuwa na maana hatapungukiwa na vitu vya kimwili au alikuwa na nini maana ya kusema sitapungukiwa na kitu? Haleluya. So tunatoa maelezo ya maneno haya na tunatumia maneno ya asili kuweza kupata kweli za kile ambacho Tauti kama nabii alikuwa anasema. So tulisema kwamba Psalms 23:1 inaeleweka vizuri kama ama kwa kusema hivi, Bwana ni mchungaji. Haleluya. Inasemekana, inafaa ieleweke vizuri, Bwana ni mchungaji, sitapungua. Haleluya. Bwana ni mchungaji, sitapungua. Maanake sitakosa. The Lord is shepherd, I will not decrease or come short. So alikuwa akielezea ujumla wa dhabihu ya Yesu kwamba inatosheleza. Ni dhabihu ya Yesu peke yake inayotosheleza. Na dhabihu ya Yesu tunajua kwamba ilipatikana katika ufufuo wa Kristo. Haleluya. Ndio sasa maneno ya Yesu katika Yohana 10:28 kama tunaweza somewa. Tauti anaposema kwamba tunapopata neno kwamba Bwana ni mchungaji sitapungua. Manake kila ambacho Bwana atatoa ni utoshelevu kwangu. So Bwana anatoa nini hiki ambacho kinakuwa ni utoshelevu kwa wanadamu? Haleluya. Maana pesa si utoshelevu, kazi si utoshelevu. Kama pesa ni utoshelevu, watu hata wa mamilioni bado wanang'ang'ana kutafuta pesa, si ni kweli? Hata mpaka wanauana na mambo mengi, wanaiba, hawatosheki katika hiyo hali. So pesa haiwezi tosheleza mwanadamu, chakula cha kimwili hakiwezi mtosheleza mwanadamu. Haleluya. Hata ndoa inaweza kweli? Hata ndoa ya duniani iwezi mtosheleza mwanadamu. So kuna kitu ambacho Tauti alikuwa anazungumzia kwamba Bwana ni utoshelevu wangu. So Bwana anatoa nini ambacho kinamaliza kiu cha mwanadamu? Anatoa nini ambacho kinakuwa ndio utoshelevu wa Bwana? Inasemaje John 10:28?
Anasema hivi, nami nawapa uzima wa milele.
Nami nawapa uzima. So Mungu anatoa nini? Bwana anatoa uzima wa milele. So uzima wa milele kwa mwanadamu ndiyo utoshelevu wa Mungu. Haleluya. So tunaweza tukasema kwamba mwanadamu alikuwa anahitaji uzima wa milele ili apate kukamilika. Haleluya. So mwanadamu nje ya uzima wa milele hajakamilika. Haleluya. Mwanadamu nje ya uzima wa milele hajakamilika. Uzima wa milele ni kukaliwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Uzima wa milele ni Roho Mtakatifu ndani yako ama ndani ya mwanadamu. So Bwana anatoa uzima wa milele. Bwana anatoa uzima wa milele. Anasema nami nawapa uzima wa milele wala hawatapotea kamwe. So kama umepokea uzima wa milele, hakuna lolote, hakuna namna, hakuna chochote, hauwezi ukapotea, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Hiyo tunajua kwamba ni ndoa ambayo imekamilika.
Mtu pamoja na Mungu pamoja ni ndoa ambayo imekamilika. So anasema nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakaye wapokonya katika mkono wangu. So hatuwezi tukapokonyeka katika mikono za Bwana. So Daudi alikuwa akitabiri juu ya kweli kwamba mwamini atakuwa mkamilifu. Haleluya. So ni nini ambacho Daudi alikuwa anatabiri? Daudi alikuwa anatabiri kwamba mwamini wote watakaoamini kila ambacho Bwana atatoa watakuwa wakamilifu. Haleluya. Maanake hatapungua, hatapungua. Ndani ya Kristo hatuchapunguka na chochote. Ndani ya Kristo hatuchapungukiwa na chochote. Haleluya. Tunayo furaha ya Bwana, tunayo haki ambayo imekamilika, tunayo msamaha ambao umejitosheleza kabisa, ni msamaha wa milele. Tunaye kila kitu, tuna ukombozi wa milele. Haleluya. So ndani ya Mungu, ndani ya Kristo tumekamilika, hatuchapungukiwa na chochote. Tuna tunda la Roho Mtakatifu ndani yetu. Haleluya. So Daudi alikuwa anatabiri juu ya kweli kwamba mwamini atakuwa mkamilifu, maanake hatapungua katika huduma ya mchungaji. So mwamini hatapungua katika huduma ya mchungaji, maanake atakuwa mkamilifu. So Daudi alikuwa akitabiri juu ya kweli kwamba mwamini atakuwa mkamilifu, hatapungua katika huduma ya mchungaji. Mchungaji huyu ni Yesu Kristo ambaye amesema yeye ndiye mchungaji wa kweli, yeye ndiye mchungaji wa kweli. Sio hiyo ni katika kufa na kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Maanake hicho kitu kilitimia. Yesu Kristo kuwa mchungaji kwa waamini ilifanyika katika kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Haleluya. So katika kufufuka kwa Yesu Kristo tumekamilika, tumepata kila ambacho Daudi alikuwa amekitabiri. So hili nafikiri kuna neno tulisema linaitwa chasar. Neno chasar. Nafikiri kuna mahali tuli neno chasar tulisema. Neno sitapungukiwa. Neno sitapungukiwa katika Zaburi ya 23:1 lilitafsiriwa kutoka kwa neno la Kiebrania chasar ambalo linamaanisha kupungua, decrease. Haleluya. So ni neno chasar, neno kwamba sitapungukiwa ni neno chasar. Neno chasar lilitumika katika maandiko yafuatayo. Neno chasar, neno sitapungukiwa ambalo ni chasar katika Kiebrania limetumika katika maandiko yafuatayo. Genesis chapter 18 verse 28, kama tunaweza somewa. Genesis 18:28. Yaani tuone hili neno limetumikaje kwingine, neno sitapungukiwa. Genesis 18:28.
Nasema hivi mstari wa 28. Huenda wakapunguka watano,
Umeona? Huenda wakapunguka.
watano,
Ndio nikasema neno hili kila ambayo sitapungukiwa, maana sitapungua. Haleluya. Endelea kusoma neno hilo, huenda ndio chasar, wakapungua.
wakapungua watano katika wale 50 wenye haki. Je, utaharibu mji wote kwa kupungua watano?
So neno kupungua hilo ndio chasar. Alafu Zaburi ya 3:5, Psalms 3:5. Psalms.
Mstari wa 5 anasema hivi, nalijilaza nikalala usingizi nikaamka, kwa kuwa Bwana amenitegemeza.
Iko wapi Zaburi 3:5? Nitafute kwa Biblia yangu. 3:5. Anasema nilijilaza nikalala usingizi nikaamuka kwa kuwa Bwana ananitekemeza. Haleluya. Ananitekemeza. Ananitekemeza ndio neno chasar. Ananitekemeza. Alafu kuna Zaburi ya 34:10, 34:10.
Zaburi 34:10 anasema hivi, wanasimba hutindikwa huona njaa, bali wamtafutao Bwana hawatahitaji kitu chochote kilicho chema.
34 10.
10.
Ni Zaburi ya 34:10. Yeah, 34:10. Wanasimba utindikiwa. Haleluya. Umeona jina utindikiwa. Utindikiwa. Haleluya. Chasara utindikiwa ni kama kupungua, kupungua. Haleluya. So ni Luka za picha. Haleluya. Hizo hizi mistari ama haya maandiko ambayo tumesoma, neno hili limetumika kama lugha ya picha. So lugha ya picha. Mwamini amekamilika ndani yake Kristo. Haleluya. Manake mwamini hatapungua. Mwamini hatapungua. Ndani ya Kristo hakuna kupungua. Ndani ya Kristo hakuna kupungua. Mwamini hatapungua ndani ya Kristo. Manake mwamini amekamilika katika Kristo. Wakolosai iko kwa Wakolosai 2:10. Wakolosai 2:10. Colossians chapter 2 verse 10.
Wakolosai 2:10 anasema hivi. Anasema na ninyi mmetimilika katika yeye.
Unaona, na ninyi mumetimilika. Tumetimilika wapi? Katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Haleluya. Na nyinyi mumetimilika. Maanake mwamini hatapungukiwa. So mwamini aombi nini? Msamaha. Haleluya. Mwamini aombi nini? Haki ya Mungu. Auombi uwe mwana wa Mungu. Auombi Mungu akupe furaha. Auombi Mungu akupe amani. Haleluya. Hivyo vitu vyote mwamini anavyo ndani yake. So wakati una
Hatuombi kibali.
tulipokuwa tunakuja, kuna ulisikia wimbo fulani mhubiri kabisa anaimba kwamba Mungu ampe kibali, amsamee dhambi. So kama tunasemesana polepole tukikuja maajabu sana. Tena una kibali cha Mungu. Una kibali na wewe kwani uko wapi?
Na naamini ana Mungu.
Na unaamini una Mungu na huko una kibali kwa Mungu. So ulifikaje kwake? Wewe ulitumia njia gani? Shortcut. Hatuombi tukupokea hivi vitu. Tunavyo ndani yetu. Haleluya.
Amen.
Kila mwamini anahitaji ni kujua, anahitaji maarifa ama ufahamu. Haleluya. Anahitaji kujua kwamba anavyo ndani yake, avitumie kwa ajili ya faida kwake. Haleluya.
Amen.
So hatuombi kitu chochote kwa Mungu wa kwamba atupatie, bali tunamshukuru kwa kuwa tayari ametupatia. Haleluya. So ukijikuta huna amani, ukiona moyo wako hauna amani, shida ni Mungu. Shida ni kwamba hauna amani. Una nini? Amani. Haleluya. Kwa hiyo ndio unahitaji kuswitch katika amani. So ukiona, maana amani iko katika kilindi cha moyo wako. Haleluya. Kuna amani ndani yako. Wewe ndio haujafahamu kama kuna amani ndani yako. So kama kuna amani ndani yako, manake mahali ambapo hakuna amani, nani anafaa leta amani? Wewe. Haleluya. Maana watu wanasema hakuna amani hapa. Wewe tayari una amani kwa sababu wewe una Mungu ndani yako. Manake wewe ndio unahitaji kuproduce. Wewe ndio unafaa usalishe amani mahala pale katika yale mazingira. Haleluya. Si ungane na wao na wewe uanze kusema Bwana, hata kabisa hata mimi nimeona hakuna amani hapa, hakuna lolote tutalifanya tuondokane. No, unahitaji ufanye nini? Usababishe amani ya Mungu ionekane. Psalms 23:1-2. Endelea kuchambua.
Mstari wa kwanza.
Hebu soma ya pili, soma ya number 2.
Pili anasema katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza.
Anasema katika malisho ya majani mabichi. Haleluya. Kuna neno pale malisho. Andika neno malisho. Kuna neno malisho na kuna neno maji pia. Anasema kwamba katika malisho ya majani mabichi unilaza kando ya maji. Umesikia? Kando ya maji ya utulivu. Kuna maji ya utulivu. Haleluya. So kuna neno malisho na kuna neno maji. Maji. So ni lugha ya picha. Unaweza ukaandika kwamba neno malisho na neno maji ambayo imeandikwa pale ni lugha ya picha.
Na ukijua, unaposikia tukisema lugha ya picha, manake akisema malisho hajamaanisha, hakusema lugha direct ya kila alikuwa anataka kusema. Haleluya. Akitumia maji manake hajasema direct kile ambacho alikuwa amekusudia kukisema. Haleluya. So ni lugha ya picha, ni lugha ya picha. So malisho kuna tumeona sorry, maji, neno maji maji yana uhusiano na roho yake. Haleluya. Maji nimesema ni lugha ya picha, maanake maji, neno maji pale lina uhusiano na roho yake, roho ya Mungu. Haleluya. Lina uhusiano na roho ya Mungu. So katika Yohana 10 ama Yohana 10 aliita malisho haya maisha yake mwenyewe. Haleluya. Katika John chapter 10, ukisoma John chapter 10 from verse 1, ukisoma kwa utaratibu unaona kwamba Yesu anaonyesha kwamba yeye ndiye anayetoa maisha yake, anawapa wanadamu maisha yake. Malisho. Unaona malisho yale, Daudi anasemaje? Daudi anasema katika malisho ya majani mabichi unilaza. So mchungaji anatoa nini? Malisho. Haleluya. So ukisoma John chapter 10 from verse 1 kwa utaratibu polepole, utagundua kwamba ni nini ambacho Yesu anatoa. Ametoa maisha yake kwa kwetu ama kwa wanadamu. Haleluya. So Daudi akizungumza alikuwa amejua kwamba mchungaji huyu atatoa maisha yake kama malisho. Haleluya. Atatoa maisha yake. So malisho hapa si kwamba Mungu nipe ukali, nipe unga, nipe mafuta, nipe kasi. No. Malisho hapa ni maisha ya nani? Maisha ya mchungaji. Haleluya. Mchungaji gani? Yesu Kristo. So Saburi 23:2, anasema kando ya maji ya utulivu huniongoza. Haleluya. Kando ya maji. So tumesema neno malisho, malisho manake Mungu alitoa nini? Yesu alitoa maisha yake. Haleluya. Si amesema kwamba anawapa uzima. Maana uzima wa Yesu ni maisha ya Yesu. Haleluya. Uzima wa Yesu ni nini? Ni maisha ya Yesu. Kama alisema mimi nawapa uzima wa milele, hawatapotea kama, manake anatoa maisha yake. So kuna neno kando ya maji ya utulivu uniongoza. So neno maji lilitafsiriwa kutoka kwa neno la Kiebrania nahal, neno maji. Maana amesema kando ya maji ya utulivu uniongoza. So neno maji lilitafsiriwa kutoka kwa neno la Kiebrania nahal. Nahal ni N-A-H-A-L, nahal. N-A-H-A-L, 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 nahal. Neno maji ambalo Daudi amelitumia kwamba katika amesema katika no, amesema kando ya maji, kando ya maji. So maji yale ni neno nahal, N-A-H-A-L, nahal. So Daudi alikuwa akimnukuu Musa. Haleluya. Daudi alikuwa akimnukuu Musa. Daudi alikuwa akimnukuu Musa kutoka kitabu cha Kutoka 15:13 kama tunaweza somewa. Daudi alikuwa akimnukuu Musa. Daudi alikuwa akimnukuu Musa. Leo nitakimbisha kidogo, so mniwie radhi leo. Tuna masaa machache, muda mchache sana. Daudi alimnukuu Musa katika Kutoka 15:13.
Anasema hivi mstari wa 13. Anasema wewe kwa rehema zako
Wewe kwa wewe kwa ufanya nini?
rehema zako rehema Umewaongoza watu uliowakomboa.
Umewaongoza watu ulio Na Daudi la anasemaje?
wakomboa.
Amesema kando ya maji ya utulivu uniongoza. Haleluya. So Daudi amenukuu Musa kwamba ni wanaongozwa kwa rehema za nani? Za Mungu. So Daudi hajatumia neno rehema, ametumia neno maji. Haleluya. Daudi ametumia neno maji kama lugha ya picha kuelezea kweli za rohoni. Haleluya.
So tumeona kwamba Daudi nini? Daudi alinukuu Kutoka 15:13. So wewe kwa rehema, anasema wewe kwa rehema zako, wewe kwa rehema zako, maanake wewe kwa rehema zako. Mungu anaongoza watu kwa rehema zake. Haleluya. Mungu anaongoza watu kwa rehema zake. So Daudi alikuwa akiongelea wokovu. Haleluya. Daudi alikuwa akiongelea wokovu. Wokovu anga, wewe unajua kwamba wokovu tumetolewa katika ufalme wa giza tukaingishwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. So Daudi anaposema kwamba anaposema katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza. Manake kando ya maji ya utulivu uniongoza. Daudi alikuwa anazungumzia kuhusu wokovu. Kila alikuwa anatoa unabii kila ambacho Mungu atafanya ndani ya Kristo, kwamba Kristo anapokuja katika kufa na kufufuka kwake atawatoa watu katika dhambi zao. Haleluya! Atawakomboa wanadamu, atawatoa katika dhambi. Ukisoma Wakolosai, anazungumzia Wakolosai nafikiri ni 1:13, anazungumzia kwamba alitukomboa kutoka katika nguvu za giza akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hiyo ni kazi ya nani? Kazi ya Yesu kupitia Roho Mtakatifu. Haleluya! Ni kazi ya Yesu Kristo kupitia Roho Mtakatifu. So Daudi alikuwa anaongelea wokovu. So kuna neno lingine hapa, kuna neno lingine anasema number 23, tuame twende verse 23 verse 3, soma verse 3. Uniuisha.
Mstari wa 3 anasema hivi, anasema huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
Uniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa njia ya jina lake. So andika neno uisha. Andika hilo neno uisha. Uniuisha ama uniuisha. Andika hilo neno hilo uniuisha. Neno uniuisha katika Zaburi ya 23:3 lilitafsiriwa kutoka kwa neno la Kiebrania shub, shub, shub. Shub ni S H U B, B for boy, B, B for boy, B for boy. Shub. Uniuisha. Neno uniuisha kwa Kiebrania ni neno shub. Shub ni S H U B. Maana inaweza kuwa nimetamka vibaya, lakini wewe tamka vile utaelewa. Shub, shub ama S H U B. So neno hili pia, neno shub limetumika kwenye, kuna mahali pengine limetajwa ama limetumika. Genesis chapter 3:19 kama tunaweza somewa. Neno shub huniuisha limetumika tena kwingine katika Genesis chapter 3 verse 19.
Mstari wa 19 anasema hivi, kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi.
Utakapoirudia nini?
Ardhi
Ardhi. Ndio hilo neno shub.
ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
Ulitwaliwa. Utarudi. Haleluya. So huni anasema uniuisha, uniuisha. Daudi anasema uniuisha nafsi yangu. So uniuisha nafsi yako. Uniuisha nafsi yako ina maana gani? Uniuisha, anaposema uniuisha nafsi yangu inamaanisha upatanisho ama urejesho katika Kristo. Andika hilo neno kwamba Daudi anaposema uniuisha nafsi yangu ina maana gani? Daudi anaposema uniuisha nafsi yangu inamaanisha upatanisho, upatanisho ama urejesho katika Kristo. Upatanisho katika Kristo ama urejesho katika Kristo. Nafikiri umeanza kuona picha clear kile ambacho Daudi alikuwa anazungumzia. Haleluya. So Daudi alikuwa anazungumzia kweli za rohoni, si mambo ya mwilini. So neno uniuisha maana yake ni upatanisho ama urejesho. Upatanisho ni wapi? Ni katika Kristo. Tunapatana na Mungu ndani ya Kristo. Haleluya. Ama urejesho katika Kristo. Mwanadamu alikusudiwa apokee imani. Mwanadamu alikusudiwa aamini kile ambacho Mungu atatoa. Ama Mungu toka mwanzo Alikusudia mwanadamu awe na maisha ya Mungu ndani yake. Haleluya. So Adamu akiumbwa hakuwa na maisha ya Mungu. Adamu alipoumbwa hakuwa na maisha ya Mungu ndani yake. Mungu hakuumba mwanadamu kama mfano Adam hakumuumba kama robot kwamba Mungu atamlazimishia kila anataka. No. Mungu alimuumba mwanadamu akampa will, free will, akampa uchaguzi kwamba ni yeye atakayechagua. Haleluya. Nataka kuamini na mimi kwamba Mungu hakuumba mauti. Mungu hakuumba nini? Mauti. Lakini maandiko yanasema uzima na mauti viko katika uweza wa ulimi. Haleluya. So Mungu yeye hakuumba nini? Mauti. Mungu aliumba uzima. So alimhubiria Adamu achakue uzima. So mwanadamu, kama Mungu aliumba uzima na so manake kinyume cha uzima manake unakuwa umechakua mauti. Haleluya. So mwanadamu ana uchaguzi. Mungu hakuumba robot. Aliumba mwanadamu achakue mwenyewe. Achakue, ndio akaweka uwezo wa mwanadamu kuchakua ndani katika kinywa chake, katika ulimi wake. Yo, ni yeye atakayechakua. So ukichakua uzima ni hivyo. Usipochakua uzima maanake umechakua mauti. Haleluya. So mauti ni product ya mwanadamu. Haleluya. Mauti ni usalisho wa mwanadamu. Mungu hakuumba mauti. Mungu aliumba uzima peke yake. So mauti yametokana na mwanadamu. Haleluya. Mauti imetokana na moyo wa mwanadamu. Kivipi? Kwa yeye kutokataa, kwa yeye kukataa kile ambacho Mungu amefanya nini? Amepeana. Haleluya. Mungu amepeana sawati, mwanadamu anapokataa hiyo sawati anakuwa amechakua mauti. Haleluya. Anakuwa amechakua mauti. 2 Corinthians chapter 5:18. 2 Corinthians chapter 5:18.
Mstari wa 18 anasema hivi: lakini vyote pia vyatokana na Mungu.
Nene, unasoma?
2 Corinthians chapter 5 verse 18.
Yeah.
Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake.
Aliyetupatanisha sisi na Na hapa Daudi anasemaje?
nafsi yake.
Uniuisha nafsi yako. So tumepatanishwa na Mungu ndani ya Kristo. Haleluya. Tumepatanishwa na Mungu ndani ya Kristo. So Paul amekuja kutafsiri, kuweka wazi kile ambacho Mungu alifanya. So watu wengi walipokuwa wakiona Kristo akiteswa, akisulubishwa kwa Wayahudi, waliona kama ni sinema, waliona kama ni kitu cha kawaida. Haleluya. Lakini Roho Mtakatifu amewajalia watumishi wake mitume wakafafanua ni kitu gani Mungu alikuwa anafanya wakati Kristo yuko msalabani. Haleluya. So Kristo akiwa msalabani, Mungu alikuwa katika process ya kupatanisha wanadamu na nafsi yake. Haleluya. So Daudi anasema uniuisha nafsi yangu. Maanake ni upatanisho, ni urejesho katika Kristo, ni upatanisho katika Kristo Yesu. Haleluya.
Amen.
Ni upatanisho. Psalms 23 verse 3, neno huniongoza. Tuangalie neno huniongoza. Uniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa njia ya jina lake. So neno huniongoza, neno uniongoza ama kuniongoza. Twende. Nataka tutafsiri neno la Psalms 23 verse 2. Psalms 23 verse 2, neno huniongoza. Psalms 23 verse 2, hilo neno huniongoza, neno uniongoza, uniongoza. Sema katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza. Uniongoza. Neno hilo uniongoza lilitafsiriwa kutoka kwa neno la Kiebrania naja, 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 N A C H A H, naja. Neno huniongoza katika Zaburi ya 23:2. Neno huniongoza ni neno la Kiebrania naja, ni N A N A C H A H A H, naja. Naandika C N A C H A H, naja. So neno hili pia limezungumzwa kutoka kwa Musa alizungumza neno kama hili bado. Alizungumza neno kama hili.
Na linapatikana kwa kitabu cha Kutoka 13:17 alafu 21. Tunaweza somewa Kutoka 13:17 na 21. Exodus chapter 13, 12 and then 21.
12 ama 13.
13, sorry. 13. Exodus 13 verse 17 na verse 21.
Okay, verse 17 anasema hivi: ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuwaacha watu hao waende zao, Mungu hakuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti.
Mungu hakuwaongoza. Ndio hilo neno nacha. Alafu 21.
Verse 21 anasema hivi. Anasema Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo, ili awaongoze njia.
Ili awaongoze njia, ili awaongoze njia.
Njia.
So aliwaongoza kutoka katika utumwa kuelekea ukombozi. Haleluya. Bwana aliwaongoza wana wa Israeli kutoka katika utumwa kuelekea ukombozi. Haleluya. So elewa kwamba picha ya wana wa Israeli kutoka Misri kuelekea Kanani ilikuwa ina point kila ambacho Mungu atafanya katika Kristo. Haleluya. So wao waliona kama ni cha kawaida, lakini ilikuwa ni lugha ya picha kuelezea kila ambacho Mungu atafanya nani ndani ya Kristo. Haleluya. Haleluya. Iko hivi. Si wana wa Israeli walikuwa Misri? Kwani Mungu hakuwa na uwezo wa kuwatunza wakiwa huko? Si ni kweli? Si alikuwa na uwezo wa kumuokoa nani? Alikuwa na uwezo wa kuwatuliza kina Farao mpaka watulie na wana wa Israeli wakubalike, wakuwe wazuri kwa hawa jamaa na waseme nyinyi ni wa kwetu, kaeni hivyo. Si alikuwa na huo uwezo? Lakini angalia, Mungu anasema watatoka huko waelekee huko. Maanake walikuwa wana wa Israeli kutoka Misri walikuwa wasione kama ni kutolewa katika ukombozi wa mwilini. Haleluya. Walikuwa waone kuna kitu cha rohoni Mungu ana communicate kwao. Haleluya. Kuna kitu Mungu ana communicate. Ni kama wakati mfano safari za Ibrahim. Safari za Ibrahim zilikuwa prophetically. Haleluya. Hata Mungu anapomwambia atoke kwa nyumba ya baba yake aende kule ataenda, ilikuwa ni prophetically. Haleluya. Mungu alikuwa ana communicate na Ibrahim kuhusu mambo ya ahadi. Haleluya. So Ibrahimu yeye aliamini. Maana maandiko yanasema, si inasema kwamba Ibrahimu alitoka asijue anaenda wapi? Asijue anaenda wapi. Maanake Ibrahimu aliona kitu cha ajabu, aliona kitu tofauti, aliona imani katika Mungu. Haleluya. Aliona kile Mungu atafanya siku za mbeleni. Haleluya. So safari zake hazikuwa za kawaida. Ndio unaona alitafuta kabisa, alitafuta kabisa ule mji ambao Mungu alikuwa amezungumzia. Alitafuta. So Ibrahimu hakuwa na makao permanent. Alikuwa anaishi kwa mahema, akitafuta ule mji ambao Mungu ameunena kwake. Haleluya. Wakakufa kama bado wanafanyaje? Wanaamini katika hiyo imani. Imani yao ni ya kutumainia kitu ambacho kilikuwa kitaonekana baadaye. So kuongoza ni kuongoza na kujinunulia. Na kujinunulia ama kununua, kununua kwako mwenyewe. Kuongoza ni kuongoza na kujinunulia. Kuongoza ni kuongoza na kujinunulia. Kuongoza ni kuongoza na kujinunulia, au kununua kwako mwenyewe. Kununua, yani unajinunulia mwenyewe. Haleluya. Unajinunulia mwenyewe. Unajinunulia mwenyewe. Hebu soma kwa nini neno hili, hebu neno hili ni nacha, nachal ama nacha. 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 Neno hili nacha lilitumika sana kwa enzi za kina Musa, lilitumika sana katika kambi. Haleluya. Katika kambi, unaelewa kambi, unaenda mna kambi mahali, mna kambi mahali. Unaelewa safari ya wana wa Israeli ilikuwa ni hawakuenda, walikuwa wanaenda wanafika mahali wanakambi. Haleluya. Walikuwa wakienda wanafika mahali wanakambi, lazima wakambi pale. Alafu shughuli zinaendelea, alafu wanaendelea na safari hivyo hivyo. So si safari ya kuendelea mfululizo usiku na mchana. Wao walikuwa wanafika mahali Wana camp pale, maana kulikuwa na watoto pia. Na watoto wanahitaji mapumziko na nini. Haleluya. So neno hili nacha lilitumiwa sana kwa mambo ya kambi. So alimchukua muamini kutoka utumwa wa dhambi hadi kambi ya haki. Andika hili, andika hili, andika hili, ni nzuri. So neno hili nimesema lilitumiwa sana sana lilitumiwa katika mambo ya kambi. So Mungu alifanya nini? Alimchukua muamini. Mungu alimchukua muamini, manake alimchukua muamini kutoka utumwa wa dhambi. Mungu alimchukua muamini kutoka utumwa wa dhambi hadi kambi ya haki. Hadi kambi ya haki, hadi kambi ya haki kwa ajili ya jina lake. Mungu alimchukua muamini kutoka utumwa wa dhambi hadi kambi ya haki kwa ajili ya jina lake. Haleluya. So umeelewa leo tuko katika kambi ya haki. Tuko katika kambi ya haki. So twende katika Zaburi ya 24, 3, 4, 3, 4.
Mstari wa 4 nasema hivi: Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Ya. Anasema neno ponde. Nataka neno ponde hapa limetumika kama lugha ya picha. Andika hivyo. Neno ponde hapa limetumika kama lugha ya picha. Naam, nichapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti. So neno ponde ni lugha ya picha. Ni lugha ya picha. Alafu pia maneno kama uvuli wa mauti. Neno, twende pale kwa neno uvuli wa mauti. Anasema naam, nichapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti. Neno uvuli wa mauti. Neno uvuli wa mauti. Neno uvuli wa mauti, ama maneno kama haya uvuli, maana kuna uvuli alafu kuna mauti. Haleluya. So neno uvuli wa mauti yalitafsiriwa kutoka kwa neno la Kiebrania ndalmafeth, ndalmafeth, ndalmafeth. Nitakutafsiria, yani nitakuspelia. Neno uvuli wa mauti limetokana na neno la Kiebrania ndalmafeth, TH ni T ile ya msalaba, not for dog. T T S T S A, nza nza nzal, T S A L, alafu M, alafu T S T S A, not H, T S A, nza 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 nze nza, T S A R L, alafu L M, alafu A A, yani ile A. A, umeelewa? Alafu V E, alafu T H, T S A L M A V E T H, T S A L M A V E T H, T S A L M A V E T H. Unalisomaje wewe? Umeandika? Umeandika? Umeandika T S A alafu L M A V E T H. Umeandika? Inasemaje? Tunajifunza Kiebrania hapa. Luka za miaka iliyopita, miaka mingi sana. Inasemaje? Hebu nisomeni inasemaje? Salmafeth. Salmafeth. Ambalo lilitumiwa na Ayubu kuzungumzia juu ya makumu yake. Endelea kuandika hivyo. Jina hili Salmafeth ambalo lilitumiwa na Ayubu Lilitumiwa na Ayubu kuzungumzia juu ya magumu yake. Ayubu alilitumia jina hili kuzungumzia juu ya magumu aliyoyapitia. Haleluya. Jina Salmafeth, Ayubu alilitumia kuzungumzia juu ya magumu yake. Tunaweza tukasoma Ayubu 3:5. Ayub chapter 3 verse 5.
Ayubu 3:5 anasema hivi: ishikwe na giza, giza tupu kuwa yake, wingu na likae juu yake, chote kiifanyacho siku kuwa giza na kiitishe.
Umesoma Ayubu?
Ayubu 3:5
Yeah, hebu soma tena.
anasema ishikwe na giza, giza tupu kuwa yake, wingu na likae juu yake, chote kiifanyacho siku kuwa giza na kiitishe.
Alafu soma, hebu soma 10:22.
10:22 anasema hivi, mstari wa 22, ni nchi ya giza kuu kama giza lenyewe lilivyo, na nchi ya giza tupu isiyo na matengenezo ya mambo yoyote, nchi ambayo nuru yake ni kama giza.
Kidogo tu. Ya Kisungu inasema vizuri. Ya Kisungu inasema let darkness and the shadow of death. Hallelujah. And the shadow of death. So neno death ndio neno Salmafeth. Ndio neno Salmafeth. Neno death. Unaona hapo 5? Unaona hapo 5? Click hiyo ya blue. Umeiona? Hebu nione. Wewe huja click. Ona. Neno death, death iko hapo. Ndio hii death. So una click hii blue hapo. Iko hapo. Umeliona? Hilo. So neno death ndio hilo neno Salmafeth vile wewe utalitafsiri. So neno death, alafu so kwa King James imesema let darkness and the shadow of death. So neno death ndio Salma ama Salmafeth. Alafu Job chapter 10:22, 10:22, a land of darkness as darkness itself and of shadow of death. So shadow of death ndio neno death. Shadow of death. Salmafeth. Hallelujah. Hallelujah. So neno hili lilitumiwa kwa mtu anayetarajia kifo. Hallelujah. Neno hili lilitumiwa na mtu ambaye, neno Salmafeth lilitumiwa na mtu ambaye anatarajia kifo. Lilitumiwa na mtu ambaye anatarajia kifo. Hallelujah. Na wewe unaelewa Ayubu kwa mambo aliyokuwa anapitia wakati ule. So neno hili linaonekana pia katika vitabu vya Agano Jipya vya Biblia, ama vitabu vya tunatumia tu vitabu vya Agano Jipya vya Biblia, lakini tukianza kuvitafsiri unaelewa Agano Jipya linatokea wapi, ama tunaweza tukasema na neno hili pia limetumika katika vitabu vya Injili ama vitokezo vinne vya Injili, mambo ya ushuhuda wa macho, vitabu vya ushuhuda wa macho. Matthew chapter 5, Matthew chapter 4:15 mpaka 16, tusomee tusikie.
Matthew chapter 4
Ya 4:15 mpaka 16.
anasema hivi: nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali, njia ya bahari ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa, watu wale waliokaa katika giza
Watu hao waliokaa katika giza
wameona mwanga mkuu,
wameona mwanga mkuu.
nao waliokaa katika nchi na uvuli wa mauti, mwanga umewazukia.
Umesikia? Uvuli wa mauti. So neno hili pia limetumiwa katika hivi vitabu vya Injili, uvuli wa mauti. So neno uvuli wa mauti kwa Kigiriki Ni Thanatos. Thanatos ni Thanatos. Kwa Kigiriki ni Thanatos. Thanatos, neno death, Thanatos kwa Kigiriki. So maanake neno hili limetafsiriwa kutokea kwa Kiebrania kuja kwa Kigiriki. So kwa Kigiriki linaitwa Thanatos. So hebu nisomee tena Matthew chapter 4:15.
15 anasema, na nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali, njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Mstari wa 16, watu wale waliokaa katika giza,
Watu wale waliokaa katika giza.
Wameona mwanga mkuu.
Wameona nini?
Mwanga mkuu.
Mwanga mkuu. So nuru inahusu nini? Maisha ambayo mwamini alipokea wakati wa wokovu. Mwangaza ule, nuru ile inahusu nuru ambayo inazungumzia tumesomewa pale. Nuru ile, mwanga ule mwanga ule unahusu maisha ambayo mwamini alipokea wakati wa wokovu. So Daudi alizungumza kwa kutarajia ufufuo wa Yesu. Haleluya. Daudi alikuwa anazungumza kwa kutarajia ufufuo wa Kristo. Daudi alipokuwa anazungumza kwa habari zake hizi, Daudi anaposema naam nichapopita kati ya ponde la uvuli wa mauti. Uvuli wa mauti. Nichapopita. So anasemaje? Daudi akiendelea anasema kwamba sitaogopa nini? Mabaya. Kwa maana wewe upo pamoja nami, kongo lako na fimbo yako vyanifariji. So mwamini alipokea maisha ya wokovu katika ufufuo wa Kristo. Tulipokea mwanga, tulipokea nuru. Haleluya. Haleluya. Luke chapter 1 78 na 79. Luke chapter 1, Luke chapter 1 78 na 79.
Luka 1:78 na 79. Anasema hivi. Kwa njia ya rehema za Mungu wetu.
Nataka uelewe hapo vizuri kabisa. Elewa Daudi amezungumzia kuhusu uvuli wa nini? Uvuli wa mauti.
Anasema
Daudi amezungumzia ponde la uvuli. Daudi alizungumzia nini? Ponde la uvuli wa mauti. Sasa tunataka kujua ni nini hiki Daudi anaposema nichapopita kati ya ponde la uvuli wa mauti, alikuwa na maana gani? Ni kitu ambacho kimetenga. Unajua kitambo tulikuwa tunaona picha kana kwamba kuna ponde la uvuli wa mauti liko mahali. Alafu unahubiriwaje na wahubiri kwamba kuna mahali unaweza pita kuna hatari sana. Kuna mauti, kuna mahali unaweza pita kuna hatari ya mawe kuanguka, makari yanapita pale, maanake uko katika hatari ya kufa. Maybe uko katika hali ya ugonjwa. Haleluya. So tulionyeshwa kana kwamba hiyo ndio mtu huyu anapita katika ponde la uvuli wa mauti. Lakini je, Daudi alikuwa na maana ya vitu kama hivyo alipokuwa anazungumza? Tusomee.
78. Kwa njia ya rehema za Mungu wetu.
Elewa, kwa njia ya rehema za Mungu wetu
ambazo kwa hizo mwangaza utokao juu umetufikia.
Umetufikia, manake wanadamu walikuwa katika bonde la uvuli wa mauti. Mwangaza toka juu ukafanya nini? Ukawajilia.
79. Kuwaangaza wakao katika giza na uvuli wa mauti.
Kuangaza wakao katika giza na uvuli. So, uvuli wa mauti ilikuwa wapi? Katika mioyo ya wanadamu. Haleluya. Giza lilikuwa wapi? Si giza lilikuwa katika mioyo ya watu. So kama giza lilikuwa katika mioyo ya watu, maanake bonde la uvuli wa mauti lilikuwa katika giza la nini? Katika kilindi cha moyo wa mwanadamu. So mwanadamu alihitaji Mungu amuongoze kutoka katika dhambi yake, katika mauti yaliyokuwa ndani, ili amuingishe. Maana mwanadamu kama hajapokea uzima tayari yako katika mauti. Haleluya. So hauhitaji kuambia mtu ambaye hajaokoka kwamba atakufa. Yeye tayari amefanya nini? Amekufa tayari. Haleluya. Unahitaji umhubirie uzima. Wacha kumwambia utakufa usipoamini. Tayari ameshakufa. Haleluya.
Amekufa katika roho, hana uzima katika roho, ni mwili tu unatembea. Haleluya! So mhubirie kitu ambacho hajawahi kifahamu. Usimhubirie alicho nacho, mhubirie kile hana ili apokee hicho. Haleluya!
Amen.
So tumeona Daudi alikuwa anazungumzia kile Mungu atafanya ndani ya wanadamu, atawaongoza kutoka katika kisa, kutoka kisa la nini? Kisa la dhambi. Kisa lilikuwa limetanda katika mioyo ya wanadamu. Musa amezungumzia kwamba kisa lilikuwa katika vilindi vya uso ya maji, kuzungumzia moyo wa mwanadamu ulikuwa umekaa kwenye kisa, umekaa bila Mungu. Haleluya! Mwanadamu bila Mungu manake ni kisa limemkalia, ni mauti yamemkalia. Haleluya!
Amen.
Haleluya.
Amen.
So tuko wapi? So bonde la uvuli wa mauti linahusiana na hali ya mtu kabla ya wokovu. Bonde la uvuli wa mauti linahusiana na hali ya mtu kabla ya wokovu. Bonde la uvuli wa mauti linahusiana na hali ya mtu kabla ya wokovu. So Daudi alikuwa anazungumzia kuhusu hali ya mwanadamu ambaye hana Mungu. So Daudi walikuwa wanatarajia Mungu atakuja kuwapa uzima. Haleluya. Daudi alitarajia, waliamini kwamba kuna siku itafika Mungu atakuja kutupa uzima. So alisema hivi kwa sababu aliweza kuona kwamba Yesu angekufa na kufufuka kutoka kwa wafu. Ni kwa nini Daudi alisema hivyo? Daudi alisema kwamba uniongoza katika bonde la uvuli wa mauti kwa sababu alikuwa ameona ufunuo. Haleluya. Alikuwa na ufunuo kwamba Yesu atakuja, atakufa, kuzikwa na siku ya tatu atafufuka. Haleluya. So hicho kitu Daudi alikuwa nacho. So Daudi aliona nini? Ya kwamba Yesu atakufa, kusikwa na kufufuka kutoka kwa wafu ili amuokoe mwanadamu. Ili afanye nini? Amuokoe mwanadamu. Yesu kabla hajakufa na kufufuka hakuwa na uwezo wa kumwokoa mwanadamu. Haleluya. Ilimuhitaji afe na afufuke ili afanye nini? Akae katika mioyo ya wanadamu. Haleluya.
Amen.
So hivyo maana tunaelewa kabla Kristo kufa watu hakuna mtu aliyekuwa na Roho Mtakatifu. Sawa, hawakuwa na wokovu kabla ya Kristo kufa na kufufuka. So hivyo chapokuwa yuko na hali hiyo ya kutokuwa na Roho wa Mungu ndani yake, yani katika uvuli wa mauti. Nasema hivi, alisema hivi kwa sababu aliweza kuona kwamba Yesu angekufa na kufufuka kutoka kwa wafu ili kumwokoa mwanadamu. Hivyo chapokuwa yuko na hali hiyo ya kutokuwa na Roho wa Mungu ndani yake, yani katika uvuli wa mauti. So mwanadamu ambaye hana Roho Mtakatifu ndani yake ako katika uvuli wa mauti. Haleluya. Ako katika bonde la uvuli wa mauti. Tuko pamoja? So mwanadamu ambaye hana Roho Mtakatifu manake ako katika uvuli wa mauti. So anasema hataogopa kwa kuwa anatumaini. Anaposema Daudi anaposema sitaogopa mabaya, sitaogopa, hataogopa kwa kuwa anatumaini katika wokovu wa Bwana. Haleluya. Daudi anasema sitaogopa. Kwa nini? Alikuwa anatumaini ama alikuwa anatumaini katika wokovu wa Bwana. Alikuwa anatumaini kwa kuwa alikuwa anajua Mungu atafanya kitu, Mungu atatuokoa. Haleluya. Siku moja tutapewa uzima. Daudi alijua hicho. So alikuwa na ujasiri wa kusema sitaogopa mabaya. Wewe unaelewa mabaya ni nini? Mabaya inahusiana na mauti. Haleluya. Maanake sitakufa, ninatumainia kuna siku moja nitapokea uzima. Maanake sitakufa. Haleluya. Mabaya haitanipata. So neno vyanifariji, neno vyanifariji. Anasema sitaogopa kwa maana wewe upo pamoja nami, kongo lako na fimbo yako vyanifariji. Andika neno vyanifariji. Neno vyanifariji ni neno faraja. Neno vyanifariji ni neno faraja. Neno vyanifariji ni neno faraja. Lilitafsiriwa kutoka kwa neno la Kiebrania najam, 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 najam. Neno vyanifariji ni neno faraja. Lilitafsiriwa kutoka kwa neno la Kiebrania najam, najam. N A C H A M, N A C H A M, najam, N A Cham. Wameandika hivyo Nacham, kumaanisha huruma, kumaanisha huruma. Neno vya nifariji, ni faraja. Oh, so limetokana neno nacham kumaanisha nini? Huruma, huruma. Wokovu ni matokeo ya huruma ya Mungu. Haleluya! Wokovu ni matokeo ya huruma ya Mungu. So Daudi akizungumza kwamba unifariji, manake alikuwa ameona wokovu kutokana na huruma ya Mungu. Alikuwa ameona Mungu anawahurumia wanadamu. Aliona Mungu ana huruma, manake ana huruma. Haleluya! Nafikiri Daudi ndiye alisema kitu kwamba licha kuwa Waisraeli walifanya mambo yale yote, Mungu hakuwalipa sawasawa na kila ambacho walistahili. Haleluya! So Mungu ni wa huruma kutoka mwanzo. Haleluya! Kutoka mwanzo. Yaani mimi wanasema kama hauna uwezo wa kutafsiri Genesis from Genesis chapter 1 yote, Genesis chapter 1 from verse 1, Genesis chapter 2, Genesis chapter 3. Kama huwezi tafsiri, kama huwezi nini, ama kama uelewi maana ya hizo, wacha kwanza kusoma vitabu vingine, tafuta mwalimu akufundishe Genesis from chapter 1 from verse 1, Genesis chapter 2 yote, Genesis chapter 3 yote. Maana huwezi ukatafsiri vitabu vingine kama uelewi hivi vitabu. Haleluya! Kinaitwa kitabu cha Mwanzo. So kama huwezi elewa kitabu cha Mwanzo, utaendaje kusoma kitabu cha Ufunuo Yohana uelewe? Utaelewa kweli? So lazima uelewe kitabu cha Mwanzo 1, Mwanzo 2, Mwanzo 3. Ukielewa utaflow. Exodus ikija unapomoa Leviticus, Deuteronomy, Numbers mpaka kitabu cha Ufunuo Yohana. Lakini watu wanakimbilia kuhubiri kitabu cha Ufunuo Yohana, lakini hawaelewi chenye kilicho kwenye Mwanzo 1:1. Haleluya. So ni ushauri mzuri sana kama usikimbilie kusoma vitu huku wakati uelewi Genesis. Na unaelewa, uwezi ukaelewa Genesis chapter 1 from verse 1 kama hujaelewa nyaraka. Haleluya. So hivyo ndio kem inaitwa kem. Hiyo ni mpira huu. Huwezi enda ukasoma Genesis from chapter 1 ukaielewa jinsi ilivyo. Lazima uelewe nini? Nyaraka kutoka Warumi mpaka Ufunuo Yohana. Ukishaelewa sasa, ukija kwenye Genesis kitabu cha Mwanzo 1:1 kuendelea, sasa utaona vina flow. Haleluya. Maana tafsiri ya Genesis from verse 1, Genesis chapter 2, Genesis chapter 3 na kuendelea, tafsiri yake imetafsiriwa katika vitabu vya nyaraka. Haleluya. Na huwezi soma nyaraka kama hujafundishwa. Huwezi elewa nyaraka kama hujafundishwa. Haleluya. Nyaraka zinafundishwa. Paulo akampa Timotheo na akamwambia Timotheo na apeane. Haleluya. Haleluya. So huwezi kujisomea nyaraka uelewe mwenyewe. Unahitaji kufundishwa na mwalimu. Tuko pamoja? Afya hiyo imekaa sawa. Hii mambo ya kusema utajifungia kwa nyumba, ujisomee nyaraka uelewe. Utatoka huko hata uelewi chochote. Unatafuta mwalimu. Kama una mchungaji wako, kaa chini ya mchungaji wako akufundishe. Haleluya. Akufundishe ujue. So Daudi alikuwa ameona Mungu ana huruma. So wokovu umetokana na huruma wa Mungu. Kwa hiyo kuna neno kongo lake na fimbo yake. Kongo, acha nirudi pale. Kongo lako na fimbo yako. Kongo lako na fimbo yako. Neno kongo lake na fimbo yake vinaongelea nini? Vinaongelea jambo moja. Vinaongelea jambo moja. Anaposema kongo lako, anaposema masaa naye nakataa. Nataka tumalize, my God. Kongo lako na fimbo yako ni neno moja. So haina maana ya kongo tofauti na fimbo tofauti, no. Kongo na fimbo ni anaposema, maana amesemaje? Amesema kongo lako na fimbo yako vyanifanya nini? So kongo na fimbo ni kitu kimoja. Tuko pamoja? So kongo na fimbo ya Mungu yafanya nini? So si kitu kibaya, si ni kweli? Si kitu kibaya. Kongo lako na fimbo yako vyafanya nini?
So alikuwa anaongelea nini? Ahadi ya Mungu na utoaji wa Mungu. Daudi alikuwa anaongelea kuhusu ahadi ya Mungu na utoaji wa Mungu katika wokovu wa mwanadamu. Andika kwamba kongo lako na fimbo yako vilikuwa vinaongelea jambo moja peke yake, jambo moja, ahadi ya Mungu na utoaji wa Mungu, ahadi ya Mungu na utoaji wa Mungu katika wokovu wa mwanadamu. Yaani kile Mungu alikuwa atatoa katika wokovu wa mwanadamu, ambapo Daudi alitumainia, ambapo Daudi alitumainia, Daudi alitumainia kile ahadi ya Mungu. Daudi aliweka tumaini katika utoaji wa Mungu. Maana ahadi ni kitu ambacho kimesemwa lakini hakijatolewa, si ni kweli? Ahadi ni kitu ambacho kimesemwa lakini bado hakijatolewa. So Daudi alikuwa kongo lako na fimbo lako, maana ni ahadi ya Mungu na utoaji wa Mungu. So Daudi alikuwa, Mungu alipozungumza ahadi kwa Daudi, maanake Daudi alitumainia ahadi kwamba Mungu atatoa ahadi yake. Haleluya. Na unaelewa ahadi ya Mungu kutimizwa ni kumfufua nani? Kumfufua Yesu Kristo kutoka kwa wafu. Haleluya.
Hallelujah.
Sasa kongo lako na fimbo yako vilikuwa vinazungumzia ahadi na utoaji wa Mungu, na utoaji wa Mungu, ambapo Daudi alitumainia na hivyo kuwa na faraja. Haleluya. Na hivyo Daudi akawa na nini? Akawa na faraja. Kwa sababu alitumainia ahadi ya Mungu na utoaji wa Mungu, Daudi alikuwa na faraja katika moyo wake. Haleluya. Hicho ndio sababu Daudi kuna wakati mmoja alicheza.
Hallelujah.
Daudi alicheza prophetically, si ni kweli? Watu wanafikiria tucheze, weka kila biti huko, weka kila kitu kando. Hata Daudi alicheza mavazi ikararuka. Wewe wacha mambo yako wewe. Daudi alicheza prophetically. Daudi ingekuwa leo tungesema kufurahi katika roho. Haleluya. Daudi alichofanya, Daudi kucheza kwake kwa prophetically, alikuwa ameona Mungu. Haleluya. Wewe sijui kama unaona furaha ya Bwana. Aliona kitu ambacho ni kizuri. Aliona kitu ambacho mwanadamu hawezi akatoa. Aliona kitu ambacho ni tofauti. Haleluya. So kucheza kwake, hakucheza kama mtu mjinga, hakucheza kama mtu ambaye hana ufahamu. Alicheza katika ufahamu. Haleluya. Na hakuna mtu ambaye angemzuia. Hakuna mtu. Ndio sababu hata mke wake alimcheka, si ni kweli? Alimcheka, alimdharau moyoni.
Alimdharau moyoni.
So nafikiri kuna kitu Daudi alizungumza kumuhusu.
Ukisoma kuna vile Daudi baada ya kucheza angefaa kupeleka baraka hapo mbio, mwanamke hakuwa na uwezo wa kushika mimba.
Ya. Ya.
Kwa hiyo penye huyo mwanamke alimdharau Daudi, so Daudi hakutoa kile kenye angefaa kutoa.
Ya. Ya. Maana Daudi alikuwa na baraka ya Mungu ndani yake. Haleluya. Lakini mwanamke huyu hakupokea kwa sababu ya dharau. Dharau ile tunasema kwa sababu ya kutokuamini. Haleluya. Hakuamini kwa kile ambacho Daudi alikuwa nacho. Daudi alikuwa ameona Mungu, ameona faraja. Haleluya. Ameona wokovu, ameona utoaji wa Mungu, ameona haki ya Mungu kwa umbali. Haleluya. So Daudi alikuwa na faraja. Zaburi ya 23:5. Psalms 23:5.
Mstari wa 5 anasema hivi: waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika.
Watu wana, yaani mtu akisoma unasikia waandaa meza mbele yangu. Oh, Bwana ataandaa meza mbele ya maadui zako. Bwana ataandaa, utakaa na wafalme, utakaa na wakuu. Wakati mwingine wanadamu nyinyi mnatushangaza sana. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Wewe umeshaisikia kitu? Usika umeshaihubiriwa hivi.
Imeingiliwa sana hata mimi.
Leo maadui wataona ukipaa. Oh, wataona ukitembea na wafalme waliokudharau.
Waliokudharau, waliokucheka
Utakaa na president. Alafu unakufa kabla hata hujawahi muona na macho hivi, unamuonea tu kwa TV.
kati.
Ama unakaa na yeye na unatoka bila kitu.
Hata ama unakaa karibu na yeye lakini unatoka hapo hata hujamuongelesha, na hata kama utafaulu kumuongelesha upati kitu ngo. So, neno hili aliko hapo. So neno meza, amesema uandaa meza mbele yako. Neno meza hapa linapatikana katika hekalu.
Neno meza hapa linapatikana katika hekalu. Neno meza linapatikana sasa, hapo uteke sikio uone Daudi alikuwa mtu wa ajabu. Neno meza hapa linapatikana katika hekalu. Hekalu lilitajwa na Musa. Si tuko pamoja hapo? Mtu wa kwanza kutaja hekalu alikuwa nani? Musa. So hekalu lilitajwa na Musa. Hekalu lilitajwa na Musa. So neno meza linapatikana katika hekalu, na hekalu lilitajwa na Musa. Twende Exodus 25:26 mpaka 40. Tutasoma tu kwa haraka. Muda unanikimbisha kama kitu kingine.
Exodus
25, Exodus 25:26 mpaka 40.
Okay, 26 anasema hivi. Anasema uifanye kuku vinne.
Sasa nataka usikize kile ambacho Musa alikuwa amekisema. Haleluya. So Daudi alikuwa anasema nini kutokana na kile? Unajua Daudi alitoa unabii aliyokuwa unatoa. Daudi alikuwa anatoa unabii kutokana na kile Musa amesema. Haleluya. Nataka tufahamu hivi. Daudi hakuzungumza vitu vipya. Daudi amezungumza kutokea kwa Musa. Manabii wamezungumza kutokea kwa Musa. So kama Musa hayupo, kama Musa hajazungumza chochote, hakuna kitu kinaitwa Biblia. Hakuna mtu anaitwa nabii. Haleluya. So tunaweza tukasema manabii wamesaliwa kutokana na nani? Na Musa. Haleluya. Kama hakuna Musa, basi hatumuoni nabii. Tuko pamoja? Musa ndio mtu wa kwanza kuandika maandiko, na yeye hakunukuu mahali popote. Haleluya. Soma sasa.
Mstari wa 26 anasema uifanyie vikuku vinne vya dhahabu na kuvitia vile vikuku katika pembe zake nne, katika miguu yake minne. Vile vikuku na viwe karibu na ule upapi, ili viwe mahali pa kutilia ile miti
Na usikize haya maneno anavyosema, utaanza kuona picha nyingine, si picha ya kawaida.
ya kuichukulia meza.
Ya kuichukulia nini?
Meza.
Meza imetajwa.
28, fanya ile miti ya miti wa mshita na kuifunika dhahabu, kwamba ile meza ichukuliwe kwayo. 29 anasema nawe fanya sahani zake na miiko yake na makopo yake na vikombe vyake vya kumiminia, vifanye vyote kwa dhahabu safi.
So mtu ukisoma unaandika, utasoma mpaka 40. Haleluya. Ukisoma mpaka 40, maana tuna muda wa kusoma. Daudi alikuwa akitabiri juu ya makao ya Mungu. Daudi alikuwa alipozungumza kwamba waandaa meza mbele yangu, maana alikuwa anazungumzia juu ya makao ya Mungu. Haleluya. Maana kile ambacho Musa anazungumzia vitu ambavyo vile hekalu kulikuwa. Na ukijua, ukizungumzia hekalu maana yake unazungumzia kuhusu makao ya Mungu. Haleluya. Makao ya Mungu ni ndani ya Kristo. Tuko pamoja? Yeah. So wewe umefanyika makao ya Mungu ndani ya Kristo, si nje ya Kristo. Haleluya. So Daudi alikuwa anazungumzia kuhusu maskani ya Mungu. Waandaa meza mbele ya watesi wangu. Maskani ya Mungu ni mwanadamu. Maskani ya Mungu ni nini? Ni mwanadamu. So yametokana na Kristo kama maskani. Haleluya. So neno watesi, neno watesi, neno watesi. Andika neno watesi. Anasema machoni pa watesi wangu. Machoni pa watesi wangu. Neno watesi lilitafsiriwa kutoka kwa neno la Kiebrania ndasarar, ni T S A T, D for D, not for dog. Hiyo D nyingine akamsalaba hiyo. D S A R A R. T S A R A R. T S A R A R. Neno la Kiebrania ambalo linamaanisha ukandamizaji na dhiki, oppression and distress. Linamaanisha ni neno ndasarar linamaanisha ukandamizaji na dhiki, oppression and distress, ukandamizaji na dhiki. So neno watesi pia lilitumika katika Zaburi ya 6:7. Tunaweza somewa Psalm 6:7.
Zaburi ya 6 mstari wa 7.
Neno hili watesi, ndasarar.
Jicho langu limeharibika kwa masumbufu
Kwa masumbufu,
na kuchakaa kwa sababu yao wanaoniudhi.
Umeelewa? Kwa sababu yao wanaoniudhi. Psalms 129:1. Neno hili limetumika pale. Psalms 129:9 1.
129:1. Mara nyingi wamenitesa tangu ujana wangu, Israeli na aseme sasa.
Watesi. Haleluya. Ninazungumzia ukandamizaji na nini na dhiki. So neno mafuta, neno mafuta. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Amenipaka mafuta, mafuta kichwani pangu. Neno mafuta, neno mafuta, neno mafuta. Neno mafuta, neno mafuta lilitafsiriwa pia kutoka kwa neno la Kiebrania linalosema shemen, shemen. Neno mafuta ni limetokana na neno shemen, S H E M E N, S H S H E M E N, S H E M N, shemen, ambalo linamaanisha kushamiri, linamaanisha kushamiri, to flourish. Neno mafuta linamaanisha kushamiri, to flourish, to flourish, ambalo linamaanisha kushamiri ama to flourish in English. So neno kinafurika, neno kinafurika. Amenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Neno kinafurika lilitafsiriwa pia kutoka kwa neno la Kiebrania ni refaya, refaya ni R E V A Y A H, R E V A Y A H, R E V A Y A H. Refaya, sijui refaya, wewe utajua vile utatafsiri bwana. Refaya ambalo linamaanisha wingi, wingi ama utoshelevu, abundance, abundance. Linamaanisha wingi ama utoshelevu. So neno kufurika, kinafurika maanake ni wingi ama abundance, utoshelevu, utoshelevu. So katika Yohana 10:10, mtu anaweza kutusomea Yohana 10:10. Katika Yohana 10:10 Yesu alikuwa akinukuu Zaburi ya 23, anasema uzima wa milele.
Anasema hivyo mstari wa 10.
Sasa John 10:10 Yesu amenukuu wapi? Zaburi ya 23. Inasemaje John 10:10?
Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Ndio hiyo uzima wa milele. Na huo maanake huo ni wingi, uzima tele. Haleluya. Ni wingi, ni utoshelevu. Haleluya. Ni wingi, ni utoshelevu. So uzima wa Mungu ni endelevu, ni utoshelevu, ni wingi, ni abundance. Ni abundance, sufficiency, sufficiency, abundance, sufficiency. Maanake uzima wa milele ni utoshelevu. So Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungua kwa sababu nina uzima wa milele. Haleluya. Tunaweza tukasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungua kwa sababu nina uzima wa milele. So ukisikia watu wanasema Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, alafu wanasema ukali, wewe jua kwamba ukisimama hapo ukatuambia. So tunaweza tukasimama mtu akasimama akasema Bwana ndiye mchungaji wetu kwa sababu tunao uzima wa milele. Hiyo ina make sense, ndio? So unaweza ukasimama kwa ujasiri na kusema Bwana ni mchungaji wangu kwa sababu nina uzima wa milele na ndio utoshelevu wangu katika Bwana. Psalms 23:6. Hakika wema na fadhili sitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Nafikiria kuna mwimbaji ametunga wimbo. So neno nyumbani, neno nyumbani, hakika wema na fadhili sitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani. Nyumbani, neno nyumbani lilitafsiriwa kutoka kwa neno la Kiebrania bayati, bayati, bayiti. Ni B, B, sasa hiyo ni B for boy.
B for boy. P A Y I T H. P A Y I T H. Inasomekaje? Bai. So Yesu alifundisha kwa kutumia tafsiri ya neno hili la Kiebrania kuja kwa Kigiriki katika John chapter 14 verse 2. Naweza soma. Nasema Yesu alifundisha kwa kutumia tafsiri ya neno hili la Kiebrania paithi kuja kwa Kigiriki katika Yohana 14 verse 2. Inasemaje?
Mstari wa pili anasema nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi,
Ndio makao mengi.
kama sivyo nyumbani.
Umesikia nyumbani. So Yesu amenukuu, ananukuu kwa kile ambacho kimesemwa na manabii. Haleluya. Malizia tu hapo, nyumbani mwa Baba yangu. Haleluya. Yesu ametumia nyumbani mwa Baba yangu. Na Daudi anasema nini? Nyumbani mwa Baba. Haleluya.
Hallelujah.
Daudi anasema nyumbani mwa Baba milele. Anasema nami nitakaa nyumbani mwa Baba milele. Wewe kama hii ndio nyumba ya Baba, wewe unaweza kaa hapa milele? Wacha wewe. So neno milele, andika neno milele. Neno milele lilitafsiriwa kutoka kwa neno la Kiebrania ama kwa maneno ya Kiebrania orekiam ni O R E K Y O M. O R E K Y O M. O R E K Y O M. Orekiom. Orekiom sijui. Bwana wewe bwana, hapo mtu anakonga tu kivyake hapo. Wenyewe wakija sijui nao watatuambiaje. Orekiom. So neno milele ndio hilo neno orekiom kwa Kiebrania. Daudi alikuwa na matarajio kwamba atapokea uzima katika Kristo na kuwa maskani ya Mungu milele. Hiyo unaweza andika. Daudi alikuwa na matarajio kwamba atapokea uzima katika Kristo na kuwa maskani ya Mungu milele. Daudi alikuwa na matarajio kwamba atapokea uzima katika Kristo na kuwa maskani ya Mungu milele. Anasema hakika wema na fadhili zinanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Alikuwa na matarajio. Anasema nami nitakaa. Hajasema nami ninakaa. Nitakaa. Nitakaa ni matarajio. Haleluya.
Hallelujah.
Alitarajia kwamba atapokea uzima katika Kristo na kuwa maskani ya Mungu milele. Hivyo ndivyo Yesu alifanya kwa kusema juu ya Zaburi ya 23 katika Zaburi ya 23 katika Yohana 10 chapter 10 mpaka 16. Haleluya.
Hallelujah.
Ukisoma hebu tusomee John, nafikiri ni vitabu tunamaliza, tusome hiyo na kimoja. John chapter 10 10 mpaka 16 kwa haraka tu kidogo. Hicho ndio kitu ambacho ndivyo Yesu alivyofanya. Ndivyo kile Yesu amezungumza mambo hayo. John chapter 10 10 mpaka 16.
Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo.
Nimesema Yesu, niongea nilitaja mahali kwamba Yesu anaposema Daudi alipokuwa anasema mambo fulani, tukasema Yesu alitoa nini katika maji ya malisho sijui nini. Maana Yesu alitoa maisha yake mwenyewe. Endelea.
Anasema mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja, akawacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu wakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo sio kitu kwake. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua mimi, kama vile Baba anijuavyo nami nimjuavyo Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo.
Unaona, na utoa uhai wangu, natoa maisha yangu.
Na kondoo wengine ninao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia, kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja.
Ingekuwa nafasi tungenena katika roho kama 30 minutes.
Hallelujah.
Sasa ona, Andika John chapter 10 26 mpaka 28. John chapter 10 26 mpaka 28. Yesu alielezea utimilifu juu ya Zaburi ya 23. Unaweza ukasoma John chapter 10 26 mpaka 28. Yesu alielezea sasa utimilifu wa Zaburi ya 23. Anasemaje?
Anasema hivi, lakini ninyi hamsadiki kwa sababu hammo miongoni mwa kondoo wangu. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata, nami nawapa uzima wa milele,
Utimilifu. Ehe.
wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakaye wapokonya katika mkono wangu.
So hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu, kwa sababu tuna uzima wa milele, na huu ndio uhakika na ujumbe wa Zaburi ya 23. Amen. Haleluya. So hicho ndicho Daudi alisema, hicho ndicho Daudi alitabiri. Hapo mmesikia kwa nikitabiri hapa kuhusu, nikisema kazi hapo, hatujafundisha kuhusu kazi. So kwenye group wakati unaenda kulot hii, si kuna part 1. So kwenye WhatsApp utaandika part 1 na part 2. Na waandika hapo kwamba uchambuzi wa Zaburi kwanza, maneno uchambuzi wa Zaburi ya 23 1 mpaka 6. Part 1, kipande cha part 1 na part 2. So ndio mtu aenda hapo specific. Kama mtu anataka kujifunza kuelewa nini Daudi alisema, atakliki hapo chapter 1 na yani part 1 asikize, alafu ashikanisha na part 2. Haleluya. So tumeona kwamba Daudi alikuwa anazungumzia kuhusu wokovu wa milele, uzima wa milele, maisha ambayo ni endelevu ndani ya Kristo na hakuna kupotea. Tusimame. Baba, katika jina la Yesu tunasadiki katika ujumbe.